Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends? Karibu sana, tuko kwenye exclusive interview na mwanaume mwenye mwanamke mmoja tu hapa Bongo. FOBBY, inakuwaje mzee wangu?
Kama shwari.
Kama kawa. Unajua unavyowaambia watu wewe ni mwanaume ambaye una mwanamke mmoja tu, watu hawakuamini ujue kibongo bongo hapa.
Kweli kabisa. Na nafsi yangu mimi ndio inajua, watu si rahisi sana kuamini vitu kama hivyo.
Lakini hongera sana mzee wangu kumweka baby mama wazi. Unajua wasanii wengi hawaweze kutokana na vile ambavyo labda wanapiga piga nje ni.
Kwani mimi nimemweka wazi au nilisema vile?
Watu wanaona.
Sijamweka wazi.
Watu wanapigia mstari.
Ya, kweli.
Wanaona chekiona wanapigilia mstari.
Kweli.
Okay, lakini kwanza mimi nikupongeze sana mzee wangu. Me Myself and I ni moja kati ya EP kali sana.
Nashukuru sana ise.
Pengine labda utupe mrejesho wa EP, mapokezi yake na so far kipi ambacho umeachieve.
Kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa sababu kufanya jambo peke yako alafu likaenda ni kitu kikubwa sana. Unajua mimi nilistua nchi nilivyosema mniachie siku 10 mashabiki na wasanii kwa ajili ya kuipisha EP yangu, kusikiliza na kuposti. Ni kitu ambacho nilikisema nikijua kuwa haitowezekana, kwa sababu unajua kwenye game nani akupishe wewe ufanye, yani mtu tu aamue kuacha kazi zake akupishe wewe kwa ajili ya kusikiliza EP yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. So nilikuwa nataka reaction na kweli watu wali react the way walivyokuwa wana react, jina la Me Myself and I lilikuwa nazidi kwenda. Kwa hiyo ilivyotoka imefanya vizuri hata kwenye digital platforms mbalimbali, ilikuwa imeshika hata namba 1 sehemu mbalimbali kwenye digital platform. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli. Yeah.
Tumeona pia sasa hivi wasanii wengi wakiwa wanaandaa kwa mfano labda EP ama album, kunakuwa na shows tofauti tofauti anakuwa anafanya ama anaiandalia tour ile EP yake. Wewe tumeona mzee wangu vipi?
Kiukweli mimi mipango yangu si ya kuandaa tour. Kwanza ilikuwa ni EP yangu ya mara ya kwanza na ndio maana niliita Me Myself and I. Kwa sababu tangu nianze game nimekuwa nikifanya mwenyewe mpaka nakuja kuachia EP yangu ya kwanza. Kwa hiyo ni siku plani kuhusu mambo ya shows au kufanya nini vitu gani, sio siku plani. Niliplani tu nitoe EP yangu alafu nione matokeo yake yanakuaje. Hayo mambo ya tours na vitu mbalimbali yatakuja tu, nitakuja kufanya. Yeah.
Okay. EP inakuwaga ni rasha rasha ya kuelekea album, ama wengine wanakuwaga wanatoa album alafu inakuja EP kutokana labda na ngoma nyingine ambazo alitamani kuziweka kwenye album alafu akaona album iishie hapa, kwa hiyo anaamua kuzitoa tu na zile. Wewe vipi?
Mara nyingi tunaanza kwenye utoto alafu tunaendelea kukua. Kwa hiyo mimi niliona nianze na EP na muda wote album nitaweza kuiachia hata mwaka huu au mwakani, kutokana na jinsi ambavyo mimi mwenyewe nitajipanga, kwa sababu nilijipanga kuachia EP lakini nikiwa na malengo pia ya kuachia album. So EP ilikuwa ni kama kipimo, watu wanapokeaje nikiwa peke yangu kwenye kupush kwenye digital platforms, kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo nimeona kuna kitu kipo juu yangu, na nachojipa moyo zaidi au nachopenda ni kwamba kuna watu ambao ma legend wanaujua sana muziki, wamesikiliza muziki mingi sana, wananipigia simu na kuniambia, "Yo, your EP is the best. Though people they don't like to talk about that, lakini EP yako ni bora sana." Yale maneno yananipa faraja sana, na nikiangalia mtu mkongwe yani kwenye muziki na ni wadau wa muziki, umeelewa, si msanii lakini ni mdau wa muziki way back. Kwa hiyo inanipa moyo, na albamu yangu itabidi nifanye wonders kuliko EP, kwa sababu EP unajua ina story moja tu, EP yote nzima, na sidhani kama kuna mtu amewahi kufanya hichi kitu. Kuachia EP ambayo ina story moja kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya tano, the same story, sijawahi kuona. Yeah.
Wakati unaiandaa ulifikiria nini kufanya kitu kama hichi?
Niliwaza ili niweze kustua au nifanye kitu ambacho hakitosahaulika. Unajua mara zote mimi nafanya kitu hata nikiachia single nafanya nikijua kuwa wakati wote pumzi yangu inaondoka, umenielewa? So napenda kufanya isionekane tu kitu cha nyuma alifanyaga. Napenda kufanya kama nakufa kesho, watu waendelee kusikiliza au waendelee kujua kwamba da jamaa kuna vitu anavifanya. Napenda kuwa wa moto kila wakati. Kwa hiyo wakati naandaa Niliplani nitengeneze kitu unique cha hiyo EP, ndio maana hata ikaitwa Me Myself and I, lakini nikaweka story hiyo moja ya kila ngoma ina story yake, lakini ni the same story. Mpaka na mipango ya kuna watu walinicheki wa Bongo Movie, waliniambia EP yako tunaweza tukatengenezea movie, ni kali sana, ikaitwa Me Myself and I. Ina dakika 25 au 30 tu. Ni kali sana. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Kwenye hiyo upande wa movie wamekushauri pengine labda wewe mwenyewe uhusike, I mean kama muhusika mkuu, ama wao walitamani tu kutumia story?
Waliniambia naweza kuwa muhusika pia mkuu. Waliniambia hivyo naweza nikawa muhusika mkuu kwenye hiyo movie kwa sababu mimi ndo nimefanya, lakini pia walinipa option, unaweza kumchagua mtu akafanya, ni wewe utakachoamua kukifanya. Kwa hiyo nafikiri itakavyotokea mimi ni sawa, kwa sababu si mara ya kwanza, na pia kwenye ngoma zangu hata kwenye video zangu mara nyingi waga nawaweka makarakta wengine. Kwa hiyo itakavyotokea vyovyote, ili mradi tu kuna lile jina Me Myself and I na faida yangu basi. Yeah.
Okay, tumeanza vizuri kwa story. Mtu akisikiliza anatamani pia kuona video itakuwaje, akisikiliza ngoma anatamani aone video itakuwaje. Tunamalizana nao vipi hawa? Video tutatoa zote za ngoma ambazo zipo kwenye EP ama ndo hivyo tunaishia ngoma mbili alafu tunaacha?
Tumeanza na video moja ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri, inaitwa Muda, na inaendelea kufanya vizuri na watu wameona creativity ambayo nimeitumia kwenye ile video. Kuna damu, sio kuna vitu gani, lakini ni kama original damu. Yani kuna vitu vingi sana mle. Kwa hiyo mimi kiukweli na nitatoa video zingine zitatokea, lakini tumeanza na hiyo Muda. Yeah.
Wewe umeanza na EP ya kwanza, lakini pia nikimgusia moja kati ya watu ambao sasa hivi ni tunaweza tukasema ni wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, hata wanatuwakilisha vyema. Diamond Platnumz naye anaingia kwenye list ya wasanii ambao wanaenda kuachia EP yao ya kwanza kabisa. Pengine labda wewe kwa the way ambavyo unamfahamu Diamond, unahisi unategemea kuona EP ya namna gani?
Nategemea kuona EP ya tofauti tofauti na ngoma ambazo waga wakati mwingine anaamua kuzitoa. Naamini kwenye hii EP kuna kitu atakuwa amekifanya, kwa sababu unajua hizi EP mbalimbali watu wametoa EP, wametoa album, yeye alikuwa anaona Alikiba ametoa album, Harmonize ametoa album, mimi nimetoa EP, kuna wengine wengi wametoa EP. Kwa hiyo nafikiri ameona watu wamefanya nini, kwa hiyo naamini yeye atakuja na kitu tofauti chenye mtazamo pia tofauti. Kwa hiyo naisubiria pia EP yake niweze kuisikiliza. Yeah.
Kwa upande wa international FOBBY, hatuoni kama harakati za kusogea sana, watu wanatoka wanaenda kufanya mashow na nini,
Ni kweli, lakini nafikiri mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana kwangu kwa international, na nilikuwa posted kwenye Sound City, lakini pia Trace Africa, na walinitabiria, waliandika kwamba FOBBY ni msanii wa kuangaliwa barani Afrika. So kile kitu kilinipa moyo na naamini nitafanya vizuri international. Na program zangu kwa sasa hivi hata ukisikiliza EP yangu kuna nyimbo local na kuna nyimbo international. Kwa hiyo Ode ndio ilisababisha wale waweze kuandika na kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia Kutamu nilikuwa naitoa kama local, lakini nashangaa nayo kama inavuka boda, na sasa hivi ina wiki ya sasa hivi wiki tangu niachie Kutamu nimeachia mwaka jana, lakini tangu niachie niliwahi kutuma kule video hazikuanza kuchezwa, lakini ndio imeanza kuchezwa wiki iliyopita. Kwa hiyo na imewekwa kwenye sehemu nzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu naanza kusogea taratibu. Unajua mimi niko mwenyewe na napenda navyoenda, si panic na enjoy muziki wangu.
lakini wengine wanapata stress mzee.
Ni kweli watu wana, labda niwaambie kitu kimoja watu, hatutakiwi kufanya muziki kwa stress. Mimi nilivyochukulia muziki nimeuwekea kwenye sehemu ya maisha yangu. Yaani umeona kama kula kwamba lazima tule, ndo nimewekea mimi kwenye muziki kwamba muziki wangu mimi ndo maisha yangu. Nikitoa ngoma watu waangalie au wasiangalie, mimi mwenyewe nikishatoa nikiisikiliza mwenyewe na enjoy, au nikitoa video nikiangalia mwenyewe na enjoy pia. Watu wote tukijiwekea kama hivi, ina maana hatutokuwa na stress wala matusi wala kurogana au kufanya vitu vya kijinga, kwa sababu unapofanya kama maisha yako au ina stress. Umeona mimi ninavyofanya muziki wangu, Taratibu na sina stress, na enjoy yani. Yeah.
Tumeanza kwenda kwa Rasi Simba ama Kiingereza chetu tunacho tu tangu tunatoka huko kipindi hicho tunasoma zetu.
Watu hawajajua tu mimi nimesoma high school na Kiingereza kizuri tu way back. Yani sio yes no, Kiingereza kizuri tu way back.
So yes no. Ndio maana hata tukampata yule Bibi Africa.
Kuna watu wakorofi sana. Hey, sasa mimi ni babu Africa, yeye ni bibi Africa. That's all.
Tukutana naye wapi mzee wangu?
Watu hawajui tu huyu ni mzungu wangu kama watatu. Lakini mimi siwekage vitu vyangu wazi, na huyu anapenda sana kutoka out, na ndio maana unakuta napenda kumsindikiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikutana naye tu kwenye hizi hizi mbanga mbanga za muziki. Unajua mimi muziki wangu mzuri sana, kwa hiyo na wazungu wanauelewa, kwa hiyo na feel proud na acha iwe hivyo.
Watu wanasema FOBBY siku hizi haonekani, anajifungia sana, yuko zake ndani tu na mzungu ni yes no, yes no.
Ni kweli, lakini kuhusu kujifungia, mimi ndo tabia yangu. Mimi watu wengi huwa wananilaumu sana kwamba sitoki, sifanyi nini, na ni kweli ndo maisha yangu, kwa sababu unajua mimi sinywi pombe, sivuti, nitatoka toka out kwenda kufanya nini? So I have to chill at home, ni enjoy mziki, ni enjoy maisha yangu hivyo.
Okay, kuna tafsiri ambayo imejengeka sana kwamba washikaji wengi ama watu wengi wa Afrika wanapenda sana kutengeneza mazingira wawe karibu na wazungu kidogo ili kupata mserereko. Kwa upande wako wewe vipi?
Kwanza niwaambie kitu kimoja kwa upande wangu mimi. Mimi sikuwahi kupenda mserereko kwenye maisha yangu. Mimi nilishawahi kufukuzwa nyumbani nikiwa form 2. Nilianza kujitegemea nikiwa form 2 kwa sababu tu fulani fulani hivi za kifamilia. So I know how to hustle, naelewa jinsi gani ya kujiweka, na ndio maana si kitu cha kawaida. Tangu 2016 mimi sina management, napambana mwenyewe na jina langu hili hapa watu wanaliona, wanaona miziki yangu, sio kitu kidogo bro. Kwa hiyo mimi sio mtu huyo wa kupenda kulelewa au kupenda dezo, sio mtu wa hivyo, lakini hivi vitu nakutana navyo.
Kwa haina namna.
Umenielewa? Sasa kwa nini havikutani na watu wengine? Mimi huyu ni watatu. Alafu isitoshe, kwa nini ilianza hivyo? Kijijini kwetu kunaitwa Mbesa, mkoa wa Ruvuma. Pale kuna mission, kuna wazungu wazungu wengi, kwa hiyo sisi tumekuwa tunawaona wale wazungu. So tumewazoea, tuwaogopi. Na kwa sababu ngeli ipo, kwa nini usitongoze watoto wa kizungu? Inatokea. Kwa hiyo kama watu hawawezi, hawawezi, mimi naweza. Kwa hiyo hivyo.
Wanaopenda mserereko tunawaambiaje?
Wanaopenda mserereko wasipende miserereko, kwa sababu afu watu hawajajua hawa wazungu wana mambo yao. Yaani wazungu wana ratiba bro. Yaani usitegemee kwamba mzungu atakupa hela au atafanya vitu fulani. Mzungu anapenda kuona wewe unajituma ndio anaweza kuwa na wewe. Pesa inabidi tutumie wote. Jana tulitoka out, nimetumia hela yako. Leo unatumia ya kwake. Si unanielewa? Kwa hiyo wasifikirie tu eti ukiwa na mzungu basi unatumia hela zake, unafanya nini? Hakunaga kitu kama hicho. Hakuna. Isipokuwa tu kwa wazungu ratiba zinakuwa zinajieleweka, zinaeleweka, wanaenda sana na muda. Ratiba, sijui mapenzi haya yanadumishwa sasa. Na uzuri mtoto mimi najua mapenzi. Yaani I say, yani hivyo yani watu wajue hivyo.
Ina maana kwa wanarudi ama ndo wameshafika?
Lakini huyu ni rafiki yangu.
Tumeongea mengi, ujue FOBBY hapo ulikuwa unazunguka.
Tumeongea mengi. Tunalala kwenye kitanda kimoja. Sometimes naked. Tuna wakati mwingine ananiletea hata taulo ninavyoenda kuoga. Tunapika, nampikia ananipikia, lakini hatuna mahusiano.
Huo rafiki gani huo?
Hivyo yani ndio urafiki mpya.
Na mimi nautaka huo.
Urafiki mpya huo, tafuta mzungu inawezekana.
Itabidi nikutafute mzee wangu unipe notes za kumpata mzungu na mimi nipite humo humo, haiwezekani.
Haina noma kwa sababu mimi huyu watatu, kwa hiyo na experience nzuri. Kuna vitu wanavipenda wazungu. Yeah. Simuona sina rasta lakini mzungu watatu, yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Bwana, ni mwezi wa tatu alafu ni mwaka 2022. Tuseme ndo kwanza mwaka umeanza. Chochote kwa mashabiki zako ama watu watarajie nini?
Nawapenda sana. Mimi nawapenda sana mashabiki, napenda wanavyonisupport.
Tunasemaga hakunaga cha kuwalipa kwa sababu mashabiki ni wengi kuliko sisi tunaofanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu na wategemee tu kuona kazi nzuri always. Sinaga kazi mbovu, naendelea tu, taendelea kuwapa kazi nzuri. Kikubwa ni kusubscribe kwenye account yetu. Mimi natumia FOBBY Official kila sehemu, Instagram, YouTube, kila sehemu FOBBY Official. Kwa hiyo nawapenda sana, waendelee kusupport good music.
Nikushukuru kwa time yako mzee.
Nashukuru sana sasa.